Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na leo tuko hapa kupa story kuhusiana na Zena Haji maarufu kama Jike Shupa. Na Jike Shupa bana, ikumbukwe siku za nyuma kupitia posti yake ambayo katika mtandao wa kijamii wa Instagram, yeye naye alitangaza kugombea udiwani kwa Mpalange iliyopo Buza wilaya ya Temeke. Na tumepiga naye story kuhusiana na hiyo issue. Je, ni kweli alikuwa serious na kugombea udiwani au ni ilikuwa kiki tu anataka azungumziwe mjini? Na amenyosha maelezo kabisa na amesema huo mchongo ni upo kweli serious, na sasa hivi anasubiria majibu kutoka kwa wajumbe. Na yeye mwenyewe ametueleza kuwa wajumbe ni watu muhimu na anawahofia kwa sababu ya matukio yao ya kukata umeme, ya kukata watu. Na kingine, Jike Shupa tumepiga naye story kuhusiana na uzazi wake. Anatueleza kwamba Jike Shupa ana watoto watano na wote wa baba tofauti. Sababu ni nini imefanya mpaka awe na watoto watano baba tofauti, na anawaleaje sasa hivi kuanzia upande wa mavazi, chakula na malazi? Jike Shupa huyu hapa anafunguka zaidi kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV.
Wajumbe ndio wako kwenye mchakato wa kupiga kura. Nasubiria majibu ya wajumbe. Vipaumbele vyangu kwamba kuwaelimisha kina mama wawe wajasiriamali ambao wa kujitosheleza, ambao wa kimataifa. Ni serious, naligombania jimbo langu la kwa Mpalange, ipo Buza, jimbo langu liko Buza. Mimi nakaa Temeke. Huko huko. Wazo kutokana mimi napenda sana kwenda Buza na kwa Mpalange. Watu wakasema utabidi jimbo lako ligombanie, nikasema haina shida, itabidi tu nilichukue tu hilo jimbo niligombanie. Hamna, nitaweza. Kwa nini siwezi? Kwani wao hawawezi wa nini na mimi nishindwe na nini? Naweza jamani, kwa nini wananchi wana midomo hivyo? Kutokana mimi napenda sana kwenda kwa Mpalange, kwa watu wakasema gombania jimbo lako.
Uko zamani wakati uko shule ushaikuwa labda hata kiranja au monita darasani?
Nilikuwa kiranja, nilikuwa dada mkuu. Kwa kuongoza watu naweza. Sasa hivi tunasubiri majibu ya kutoka kwa wajumbe. Tunajua wajumbe ndio wakata umeme. Wanachama wa CCM tupo kama 300 hivi. Sio wale wanachama waliogombania tupo kama watano hivi.
Mnagombania mpo watano, wanachama sehemu kwa 300.
Hamna, sisi tunaweza kuongoza watu. Tangu wa Buza na Redium nitapelekeza mahitaji yao ambao wanataka wao, kwa wanataka kulipokea tu na kuja dada yao wa Buza huko, kuja kuligombania Buza langu kwa Mpalange langu. Jimbo langu nataka nikanao mwenyewe mkononi. Chama cha Mapinduzi, kuna chama kingine zaidi Chama cha Mapinduzi.
Kuna support yote ambayo unaipata labda kwa watu wako wa karibu na watu maarufu wenzio, na ni ipi hiyo support?
Napata watu tunashirikiana, wananipa nguvu watu wangu wa karibu, watu maarufu wengi, siwezi kuwataja kwenye radio, lakini wananipa nguvu watu wengi sana kama hilo jimbo tutalichukua tu. Ningegombea hata la niliu, hata wenyekiti huko kwa Buza, lakini mimi napenda kugombania jimbo langu la Buza, huko kwa Buza ningeenda kugombania hata wenyekiti. Yaani nani hapo wenyewe panahofia wajumbe, lazima watakata tu umeme. Kaka yangu acha tuombe tu Mungu tusikilizie kwa majibu ya wajumbe, sio watu wazuri. Hawataki mchezo kabisa. Yaani hapo wewe kwanza wapo huko wanafurahia hatari. Wanafurahia kukata umeme. Majibu mtayaona yanatoka suni tu hapa siku hizi hizi. Nilienda sasa hivi ni kama wiki mbili. Jambo la kuzaa ni jambo la heri. Mimi nampongeza ambaye mtoto wake kwa maadili mema. Mwenyezi Mungu amkuzie mtoto wake inshallah. Hamna labda mwenyewe kuamua tu kuzaa, kuamua kuzaa, lakini kuzaa sio kama mtu hana kizazi. Binadamu wote tumeomba tuna vizazi, sema kuna vitu fulani tu kuwa bado hujakaa sawa, kwa yule amekaa sawa ameamua kuzaa, sio kama hana kizazi. Mimi na watoto kibao, na watoto watano sasa hivi. Kila mtoto na baba yake. Si nimeletwa wawili kuja kujaza dunia. Kwa najaza dunia hapa yenyewe na mimba kama na mimba. Na hapa na mimba nyingine. Inshallah tegemea mtoto kesho kutwa. Wa kiume nao wawili, wa kike watatu. Anakaa nao wote. Na wahudumia kani mimi mama yao kipofu jamani. Ushirikiano upo na baba zao.